Okay, Amini, mambo vipi mzee?
Ya, da poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Eh. Okay, leo tunakuona huko hospitali ya Vijibweni Kigamboni na kikubwa zaidi umekuja kutoa misaada mkishirikiana na wasanii wa Uzalendo Kwanza.
Ya.
Na wewe sasa hivi ni miongoni mwa hama ama ukoje huko?
Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiongozi wangu Steven Nyerere kwa kuweza kunijoin katika swala zima la Uzalendo Kwanza, nikiwa ni msanii wa Bongo Flava. Na Uzalendo Kwanza kuna wasanii tofauti pia, kuna wengine ambao wasanii wa Bongo Flava pia lakini hawajafika, lakini hususan kabisa ni wasanii wa Bongo Movie ndo wapo wengi sana. Steve amenijoin nikiwa kama ni miongoni na ni Mtanzania na mwenye kutambua thamani ya kina mama pamoja na watoto ambao wanazaliwa kila siku na kila leo. Na vile vile nami nikiwa kama ni mtoto ambaye nimetoka tumboni kwa mama, nimejua thamani ya mama alioniweka miezi 9 mpaka nimezaliwa leo, na nafanya kazi zangu na kusaidia familia zangu na familia nyingine na watu wengine pia. Nimeona pia ni jukumu zuri la kuweza kujichanganya na wenzangu kwa ajili ya kuja kutoa msaada, kwa sababu bila mama zetu sisi tusingekuwepo, na bila watoto ambao wako leo ambao ni faida yetu pia kwa baadaye, umeelewa? Sijui kwa nikaona jambo muhimu brother Steve alivyoniambia nije, nikasema siwezi kukataa kutokuja huko. Nimeacha shughuli zangu na nimekuja katika hospitali ya Vijibweni Kigamboni kuja kutoa msaada.
Okay. Okay, nirudi kwako Amini kuhusiana na masuala yako ya muziki na project zilizopo sasa hivi. Hali ya muziki unaonaje kwa upande wako? Ikoje?
Hali ya mziki kiukweli kwa sasa hivi naona ni fitina nyingi, fitina nyingi, watu wa ukweli hawagei thamani, wanapandishwa watu wa uongo uongo, wenye vipaji vya ukweli wanapigwa chini na sijui kwa sababu gani. Kwa hiyo hakuna usawa sasa hivi. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika viko chini ya kapeti, lakini si vizuri sana ukavisema hapa mbele ya Ummat Muhammad wakasikia, lakini kwamba kuna vitu vinafanyika sio sawa na wanaofanya wenyewe wanajijua. Kuna baadhi ya watu wanashusha msanii, wanashusha muziki wa Tanzania na wanashusha wasanii wa Kitanzania kwa faida zao binafsi. Umeelewa? Kuna watu wana wasanii wao wanaona bora wapandishe msanii wake, akipata show bora ampe msanii wake show kwa sababu naye anajua anapata percent fulani.
Atapata.
Kwa hiyo kama mtu sio mzee wa percent huwezi kugewa show. Kwa hiyo muziki wetu kwa watu wanaofanya vizuri huwezi kuona wana survive. Labda paka uwe katika lebo kubwa ndio utaona mtu ana survive. Kama wenzetu wa Wasafi wana survive. Umeelewa? Sijui wanafanya show zao, Wasafi Festival na nini na mashow mengine pia wana make money, wana maisha yao yanaendelea vizuri, lakini kwa msanii mmoja mmoja ambaye anajimiliki yeye mwenyewe ni ngumu sana kusurvive, kwa sababu mbaya zaidi, na kama ushiriki nao katika sehemu zao za starehe ndo wakukumbuke kabisa. Ya muziki sasa hivi ni umekuwa jao. Kwa hiyo sisi kama watu wazima ambao mimi naamini kipaji changu na uwezo wangu alionigia Mwenyezi Mungu, naamini kama maji, mimi hapa ni maji, hata ujenge ukuta wa zege, yakiamua kupita yanapita tu. Kwa hiyo ipo siku Mwenyezi Mungu atanyosha mkono kwa Amini mwenye mkuu na kila kitu kitabadilika, ila muziki sasa hivi hauko fair.
Okay. Maisha yako yamebadilika kiasi gani kutokana na hiyo issue? Kwa sababu tunajua kwa tegemea muziki na kila kitu ni muziki kwako.
Yeah, of course muziki ni kitu ambacho ninakitegemea, na lakini muziki ndo umefanya mimi kuwa na biashara zangu zingine ndogo ndogo ambazo zinanifanya niweze kuishi leo. Kwa hiyo mimi hata mtu akininyima show mimi naishi. Umeelewa? Sijui nikipata 1000, 1500, 10,000, 20,000 ni hela yangu mimi ambayo nimeitengeneza kupitia muziki. Kwa hiyo mimi sijayumba na niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Najua kama nafasi ilipatikana hapa na ikashindwa kutengenezwa kuwa nafasi kuwa katika ukubwa wa kitu fulani, basi naamini itapatikana katika nchi nyingine pia au sehemu nyingine au mwaka wowote vile vile katika nchi hii.
Okay, asante sana Amini.
Asante.